Haya yamesemwa jijini Dodoma na Waziri wa Kilimo Prof.Adolf Mkenda alipokutana na kufanya mazungumzo na wadau wa uzalishaji wa sukari hapa nchini, ambapo amesema.
Na utaratibu uliendelea kwa muda mrefu, na baadhi yenu mtakuwa mnafahamu kwamba sukari imekuwa ni swala kaa la moto, limewahi kupelekea mawaziri wengine wakaachishwa kazi kwa sababu tu ya uingizaji holela wa sukari, na wanaambiwa ni kiwango gani cha sukari unaingiza. Kwa hiyo hata kama wakitengeneza faida wawekeze zaidi katika upanuzi wa kuingiza sukari. Na tangu tuanze kufanya vile, tumeona pengo la sukari limepungua sana. Kuna wakati tulikuwa tunaingiza takriban tani 144,000. Tumeendelea kupungua taratibu mpaka mwaka huu uingizaji wa sukari umefikia, pengo limekuwa tani 40,000 kwenye nchi yetu. Na kama nilivyosema hapa karibuni, naona uwekezaji umeongezeka kiasi kwamba huenda Bagamoyo Sugar kaanza kuzalisha sukari mwakani. Tuna Mkulazi na Mbigiri pale huenda tukaanza kuzalisha, na juhudi za upanuzi na uzalishaji zinazofanywa na viwanda vingine vikapunguza sana ili pengo, huenda likaondoka kabisa mwakani, kwamba ikawa mwakani ikawa ni muda mara mwisho sisi kutoa vibali vya kuingiza sukari hapa nchini. Kwa hiyo nimewahakikishia kwamba tutaendelea na kusimamia sheria, kwa sababu ni sheria. Sheria yetu ya nchi inasema anayeruhusiwa kuingiza sukari hapa nchini, anaruhusiwa kuingiza sukari hapa nchini wakati tukiwa na pengo la sukari ni mzalishaji wa sukari peke yake.
Pia Profesa Mkenda amesema serikali haitafanya uzembe kwenye sekta ya kilimo, hivyo itahakikisha kila kijana anapata fursa ya kujiajiri kupitia sekta hiyo muhimu.
Kwa sababu sisi tunaamini kwamba nchi yetu haitokuwa salama bila kuzidisha uzalishaji wa ajira kwa vijana wetu. Na uzalishaji wa sukari hapa unaongeza ajira kwa vijana wetu, unaongeza soko kwa wakulima wa miwa. Kwa hiyo kila sekta ambayo inaweza kuzalisha ajira tunataka tuilinde ili izalishe zile ajira kwa vijana wetu. Na ajira ni kilio kwa kila mtu. Mara nyingi watu wanapiga kelele kwamba mtoto amaliza shule, amaliza chuo, hajapata ajira. Kwa hatuwezi kufanya uzembe kwenye sekta hizi tukaacha kusimamia upanuzi na uwekezaji kama anavyoelekeza Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba tusimamie uwekezaji uongezeke katika nchi yetu, tukawa na sera ambazo zinayumba yumba alafu matokeo yake wakaacha kuwekeza zaidi.
Naye mwenyekiti wa uzalishaji wa zao la sukari hapa nchini, Seif Ali Seif, alikuwa na haya ya kusema.
Tunatoa shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa hamasa na kuendelea kuvilinda viwanda vya kuweza kuzalisha zaidi nchini na kuweza kutoa ajira kwa vijana wetu na kukuza uchumi wa ndani. Vitu kama hivi vinatoa hamasa kwanza kwa wawekezaji wa ndani, lakini pili kwa wawekezaji wa nje kuona kumbe tuna stable policy inayotabirika. Kwa hiyo hatuna budi kutoa shukrani kubwa kupitia kwako Mheshimiwa Waziri, utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, lakini kwako pamoja na wizara nzima kwa ushirikiano wa pamoja, na tunaamini kwa ushirikiano huu kwa muda mfupi nchi yetu itaweza kujitosheleza kwa uzalishaji wa sukari, lakini tunategemea kuanza kuexport sukari kupeleka nje.
Kutoka jijini Dodoma, ni mimi Faustine Gimu Galafoni.